Na aitakase tauhidi yake kutokana na shirki, kwa sababu Allah hataki ushirika, hataki shirki na bid'a, kwa sababu bid'a ni uzushi na ni kuleta katika dini mambo ambayo hayapo, bali bid'a ni wasila, ni njia inayopelekea mtu katika shirki na maasi, na maasi yaliyokuwa chini ya shirki na bid'a, kama vile zinaa, kusengenya, hasad na mambo mengineyo. Ayuha ahibba, katika madhambi makubwa na madhambi manini na madhambi madogo. Wa huwa fi dhalika yubayinu wujuba ibadati llahi wahdahu, naye katika hilo anabainisha uwajibu wa kumwabudu Allah peke yake. Akaanza na huu mlango, liannahu ta'ala mutafarridun bil khalq, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametafarrad, amepokeka katika kuumba, kwamba yeye Allah peke yake ndiye anayeumba. Wal mulk, yeye ndiye mwenye ufalme uliokamilika, yeye ni malikul mulk, ni mfalme wa wafalme, bali yeye ndiye anayetoa ufalme. Yu'ti al-mulka man yasha, yu'ti al-mulka man yasha, anatoa ufalme kwa yule amtakaye na anamnyang'anya ufalme yule amtakaye. Wal ihya'i wal imata, na yeye Allah ndiye ambaye anafanya viumbe kuwa ni hai, na yeye Allah ndiye anayefisha, wa ghairiha, na mambo mengineyo. Allah anapokuwa anaumba viumbe haumbi kwa sababu kwamba labda anavihitajia yeye, abadan. Na anapokuwa anavifisha viumbe, Allah tabaraka wa taala anafisha si kwa sababu ya kuogopa, hafishi kwa sababu labda amekiogopa, labda akasema fulani bin fulani anatakiwa kufa. Si kwamba Allah anamuogopa kama walivyo wafalme wa duniani. Wafalme wa duniani akimkurubisha mtu akampa uwaziri, anahitajia msaada shekhi, anakuwa na muwaziri au jopo la mawaziri, anahitaji wamsaidie kwenye kazi la ile eneo analolitawala. Lakini Allah hana waziri, hahitaji msaada. Ana wafalme wa duniani na marais wake, anakuwa na mambo ya mahusiano kati ya nchi na nchi, kati ya viongozi na viongozi, ili washirikiane katika jambo fulani, ima katika kuondoa uhalifu au katika wama ila dhalik. Right, wanataka ili kushirikiana kufanya jambo fulani, lakini Allah yeye hahitaji ushirika. Angalia ukubwa wa mbingu shekhe, kaiumba peke yake. Angalia ukubwa wa ardhi, kaumba peke yake. Ardhi ni saba, kaziumba peke yake, na mbingu ni saba, kaziumba peke yake. Angalia bahari, sabu abhuri au sab'atu abhuri, bahari saba Allah kaziumba peke yake. Hakuwa na mushariki, hakuwa na yule wa kushirikiana naye, na wala hakuhitajia msaidizi. Rait, hakuhitajia msaidizi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini juu ya mbingu saba kuna kursi, kuna kiti ambacho ni kiti,
Uongozi
kuna kiumbe kikubwa kuliko mbingu na ardhi.
Rahimahullahu ta'ala Nyumbani Kirumba jijini Mwanza, nayo furaha ya kuwatangazia Waislamu wote somo hii ngazi ya ibtidai Markaz ina nafasi za bweni kutwa.
Kiti ni kikubwa kuliko mbingu na ardhi, Sheikh. Allah amekiumba peke yake. Juu ya kiti kuna bahari, au kati ya mbingu na ardhi, au kati ya mbingu na arshi kuna bahari.
Nafasi za bweni kwa wanawake pekee, upande wa wanawake nafasi za kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Markaz.
Bahari kubwa iko juu huko, ni kubwa, Allah kaiumba peke yake.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na uongozi kupitia nambari za simu zifuatazo: 0753 792 954 au 0647 871 357 au 0754 00437 au 0744 6160445.
Yani sio bahari hii ambayo tunaziona hizi, hii bahari ya Hindi na nyinginezo, huko juu, yani kati ya mbingu ya saba ukipanda unakutana na bahari, shekhe wangu. Hiyo bahari kaiumba peke yake, iko juu. Ikoje? Sasa fikiria ikoje, uone kwamba yani ukiwa umefikiria kiumbe kikoje, kwa nini iko imeshindikana kumjenga Allah ikoje, maji yatatumwagia au itanani, hiyo bahari ikoje? Huko juu kabisa kuna arshi.
Arshi ni kubwa kuliko ardhi, ni kubwa kuliko mbingu, ni kubwa kuliko kiti, ni kubwa kuliko viumbe wote. Arshi ndio kiumbe kikubwa katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabisa kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi. Si kwamba Allah kaiegemea arshi, ile arshi imebebwa na malaika. Ile arshi yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaizuia kwa maana haiwezi kuanguka. Tumeelewana hapo? Na siku ya kiyama kama alivyotaja Allah, watakuja malaika watakuwa wameibeba ile arshi. Haianguki ile arshi. Ni kama unavyoona hii ardhi, hizi ardhi saba mbona hazianguki? Allah akiamua aziachie zinaanguka. Mbingu saba Allah akiamua aziachie zinaanguka, lakini Allah yuko juu. Na huko aliko juu si kwamba labda ameegemea arshi au ameikalia. Yani yeye yuko katengana na viumbe. Ina maana arshi ni kiumbe, kwa maana nacho katengana nacho. Huko aliko huko hakuna kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya sasa unaweza kumfikiria Allah yuko vipi? Yaani Allah akikwambia kwamba ana uso, uso ukoje? Akikwambia na mkono, mkono ukoje? Ukubwa wake. Allahu Akbar. Hiyo ndio inatosha hiyo. Ukifikiria sema Allahu Akbar basi. Hii hapa hii ardhi, ardhi saba na mbingu saba ukiziweka katika kiti ni kama vile umeshika vishilingi umevitupia jangwani. Ina maana ardhi saba na mbingu saba ukiziweka katika kiti hazionekani. Si ndio maana yake? Ukiziweka katika kursi, hizi ardhi saba hizi na mbingu saba ukiziweka katika arshi ni kama vile vidude dude vishilingi shilingi umevitupia tu jangwani. Ina maana vikiwa katika arshi havionekani. Sasa angalia sasa kiti hichi ambacho ni kikubwa kuliko arshi, kiti ambacho ni kikubwa kuliko mbingu na ardhi. Kiti ukikitupia katika arshi, kiti ukikitupia katika arshi kinakuwa ni kama vile kijichuma kidogo umekitupia jangwani. Ina maana kiti kikiwa katika arshi hakionekani. Arshi ukitupa, ukiweka kwenye kiganja cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, arshi ya Allah ukiweka kwenye kiganja cha Allah ni kama vile kajichuma umekatupia katika nini? Katika jangwa. Sema Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Huyo ndo Allah. Na hivi ndio viumbe vya Allah. Huyo ndo Allah ya ikhwa. Allahu Akbar.